Hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam ni joto, lakini kwa sababu Singida Fountain Gate tumekuja kuweka kambi pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam kwenye fukwe za bahari ya Hindi. Hili ni eneo ambalo tumeweka kambi katika kipindi hiki cha mapumziko ya kupisha kalenda za FIFA, mechi za kimataifa. Tunafahamu kuna mechi zinachezwa sasa hivi na hivyo wametoa fursa kwa vilabu vingi kupumzika. Sasa sisi hatuwezi kupumzika kwa sababu tuna kazi ngumu mbele yetu. Tayari mapumziko yalishatoka huko nyuma takriban wiki moja, wachezaji walienda kupumzika na sasa wamerejea kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo haya ndo mazingira ambayo tumeyaweka kambi hapa. Ni nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Tunaweka hapa kwa sababu tunataka kuona kile ambacho mwalimu anakiingiza kwenye kikosi chetu kinaenda kufanikiwa pale ligi itakaporejea. Nimefurahi kukuta hali ya kambi ni shwari binafsi, lakini kwa ujumla kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ambazo nimepatiwa hapa na walimu wetu, kuanzia walimu wetu wa fitness, wanasema hali ya fitness ya wachezaji wetu sasa hivi imeimarika. Wachezaji sasa hivi wana uimara kweli kweli, wana speed, wana kasi sana kutokana na mazoezi ambayo yamefanyika hapa, lakini wamejaribu kutengeneza uhimilivu wa wachezaji. Sasa hivi mazoezi ya kwenye mchanga yamesaidia sana wachezaji kuwa wahimilivu. Kwa hiyo walimu tayari wana matumaini makubwa, kile ambacho wanakielekeza hapa kinawaingia wachezaji na kinafanyiwa kazi kwa 100%. Kwa hiyo inatupa ishara kwamba tutakaporejea pale ligi itakaporudi rasmi kwa ajili ya mashindano yaliyobaki, basi tunakuwa tunaenda kukiwasha kweli kweli. Mimi sina shaka, nafahamu uwezo wa wachezaji wetu, na bahati nzuri sasa hivi tumepata benchi la ufundi ambao linatumia vizuri uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, lakini uwezo wa timu kwa ujumla katika kuhakikisha tunapata matokeo. Jambo ambalo labda niliseme tu, niliseme kwa uwazi kabisa, ajenda 10 ambazo tulimkabidhi kocha wetu Julio, ajenda 10 za Julio maarufu kwa jina hilo, ni ajenda ambazo zimekuja kuibua ari mpya ya kupambana, hamasa ndani ya timu, na unaona kabisa hata kocha anaona hili ni jukumu zito ambalo Singida wamenikabidhi ili niweze kulifanikisha. Kwa hiyo ajenda 10 zitatupeleka kimataifa insha Allah, maana huo ndo mpango. Ajenda 10 hatujaziweka tu kunusuru timu kushuka daraja, maana watu walishaanza kusema Singida inataka kushuka daraja, wamemtafuta Julio wa save. Hapana, Julio hakuja hapa kuinusuru timu isishuke daraja. Julio amekuja hapa akakabidhiwa ajenda 10 za kuipeleka timu yetu kimataifa. Na tunaendaje kimataifa? Lazima tumalize kwenye top 4, nafasi 4 za juu ambazo zitatusaidia kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaofuata. So wale wanaodhani ni kushuka daraja, hiyo ni dhana potofu. Sisi imani yetu tukitazama na kitakwimu kabisa, michezo iliyobaki, michezo 9, inatupa alama 27, hizo zinatupa uhakika wa kumaliza top 4 katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaamini yanaenda kutokea ndani ya timu yetu. Tunaamini kwenye uwezo wa wachezaji wetu, tunaamini kwenye mipango ya walimu wetu, lakini kwa ujumla tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia na kuisaidia timu yetu kiafya, wachezaji wawe katika afya nzuri, wamalize program salama, warudi kushindana wakiwa salama na tusiwe na majeraha ambayo yatatusumbua. Upande wa daktari, ripoti ya daktari inaonyesha baadhi ya wachezaji wamepata changamoto kidogo. Taarifa za majeruhi, Kevin Kijiri mchezaji wetu bado anasumbuliwa na majeraha, lakini sasa hivi kwa mujibu wa ripoti ya daktari maendeleo yake ni mazuri sana. Kwa hiyo hivi punde ataanza kushiriki mazoezi mepesi mepesi kabla ya kurejea rasmi kushiriki mazoezi yale ambayo yatamwezesha kucheza mechi. Lakini pia halikadhalika mchezaji wetu Abdulmajid Mangalo naye pia alipata hitilafu kidogo akiwa mazoezini hapa hapa, lakini ndio hiyo katika kutafuta uimara wa wachezaji wetu. Ajali yake sio mbaya sana ya kiasi cha kutishia kumweka nje muda mrefu, hapana. Tunasubiri daktari wanaendelea kumwangalia tuone itakuwaje huko mbele. Lakini kwa ujumla zaidi ya 99% ya kikosi chetu wachezaji wote wako salama na wako imara, na kuna uangalizi mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunaepusha majeraha katika kipindi hiki cha maandalizi. Kwa hiyo mimi naamini tunaporejea katika ligi kuu, tunaporejea katika mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, tunarudi tukiwa na nguvu mpya na mitazamo mipya na taswira mpya na burudani mpya. Mnamfahamu Julio, Super Julio sio kocha ambaye ataifundisha timu ili ifeli, ni kocha wa mafanikio.